Vipi?
Kichwa kakaangu.
Kichwa kimekuanza saa ngapi na tunaingia hapa shambani?
Nakwambia kichwa kakaangu siwezi, kinauma sana. Kichwa kakaangu.
Sasa hivyo ndio umeanguka sasa. Inuka basi.
Umekula chapati.
Kaka, kaka, kaka nakufa, letee maji. Kaka nakufa, letee maji.
Maji ndio hii. Inuka basi.
Yako wapi?
Shika. Jipumzishe basi, nyamaze, utapona. Utapona, usijali. Kwani wewe kaka, nikuulize, kwani ugonjwa gani huo wenye ulikupata? Mbona sijakuelewa?
Hata sijui kakaangu.
Kwani wewe wajisikiaje?
Najisikia matumbo yanaenda mbio, roho, kichwa, yaani kusema kweli kila mahali panaenda kivyake yani. Siwezi hata kutembea kakaangu.
Mimi nayo shida, lakini sawa, utapona tu, utajua venye.
Yaani mimi niteseke tu huku, wakati njia ya kutafuta pesa naiona kabisa iko hii, watanikoma. Lazima hawa kila mtu hapa kijijini akija akiniangalia nitapata pesa. Nikipata pesa nitaelekea zangu mjini nikakule maisha yangu vizuri. Nataka nikuwe mgonjwa kama miaka 2, niko mgonjwa natafuta pesa. Baada ya hapo nitakuwa nishatajirika. Nisije nikashikwa.
Hivi huyu mgonjwa kwani anaendelea kuzidi?
Huyu ni kamba anaendelea kuzidi, kwa sababu sasa nikiangalia juzi na hii ya leo, na kambe anazidi na ugonjwa. Lakini sasa mke wangu, naona wewe utaendelea na kukaa na huyu kakangu hapa, kwa sababu mimi nimepigiwa simu ya kazini hata wakati tulikuwa pale ndani, na naona nitaenda kumaliza kama kwenye siku 3 hivi ndio nitarudi. Kwa hivyo wewe utamjali, awe anakula pia maji awe anapata, yaani mjali kabisa bila
Sawa. Nitakaa naye.
Ni sawa. Cha mimi nimwache, cha mimi niwanie kazini.
Wewe, hapa hakuna cha ugonjwa wowote hapa. Na hapa kwangu hautapata chakula chochote. Hautapata dawa wala chakula. Utaendelea kubaki hivyo hivyo. Chakula kwanza ni cha mume wangu. Alafu wewe mwenyewe mtu mzima na akili zako wewe, mimi nitakunawishaje wewe? Hiyo kazi nayo kali. Sitafanya. Utaendelea kubaki hapo hapo.
Hapana shemeji.
Hapana nini? Hapa hakuna cha ugonjwa, ni kujifanya unajifanya tu.
Mimi ni mgonjwa mimi.
Ugonjwa wa nini wewe?
Shemeji, usifike huko shemeji.
Usifike wapi? Nimeenda wapi kwani?
Utaiacha pressure izidi, nitakufa mimi.
Kufa na izidi. Kufa kabisa.
Shemeji. Shemeji. Kwani umeenda tayari? Shemeji. Shemeji. Shemeji, kwani umeondoka?
Watakoma tu mwaka huu. Mwaka huu lazima nikuwe tajiri. Hakuna cha kuingia devil wala nini. Pesa ziko tu zinatafutwa na akili. Stori zangu ama mimi sipendwi? Ah, jamani. Kuna kijiji ni wengi hapa. Kuna watu wa pesa hapa. Ah. Kwani mimi nilikosewa na nini? Kaka wangu ameondoka. Nimekede kulipata chakula. Nitafanyaje mimi? Ah, jamani.
Kaka, kaka, nini shida?
Ah, ah. Ni rafiki yangu Modi huyu. Oh, kakaangu. Hata sielewi mimi kakaangu.
Shida nini kwani?
Ah, kaka.
Vipi kaka, kwani ilikuwaje?
Yaani rafiki yangu Modi. Hata sielewi. Kwa sababu nilikuwa nimeenda shamba na yule ndugu yangu yule mkubwa. Ghafla tayari kasikia kizunguzungu nikaanguka. Yaani rafiki yangu hata sielewi. Sijui ni wachawi wala ni nini. Sasa inaelekea mwezi wa pili mimi na niko hapa chini. Siwezi kutembea kijiweni, mimi siwezi kuja tena. Ah, ndio nilikuwa najiuliza kwani ina maana rafiki zangu hawajajua kwani, kwa sababu mimi nateseka sana. Ah, ah.
Pole basi, mimi nitakuwekea tu kiasi kidogo cha pesa ili uende hospitalini.
Ah, nashukuru kaka, nashukuru rafiki yangu.
Na huyo kakako ameenda wapi?
Ah, kakaangu ashaondoka kutoka juzi, ameelekea kazini. Nikiachwa hapa na shemeji yangu, ndio anipenda chakula.
Ah, kwa hiyo wewe bado hujakula wewe?
Niko na siku 2 sasa sina.
Basi labda tatizo ni pesa. Acha mimi nikutumanie pesa kwa simu, alafu utamwambia achukue pesa aenda kuleta chakula, kwa sababu sasa hii kuna mahali ninawahi.
Nitashukuru rafiki yangu.
Sawa.
Namba yangu zinaijua. Ah, ah, ah. Ai, ai.
Haya, sawa, nimemaliza mimi.
Sawa. Nitaona pesa ngapi?
Nimekuwekea 5,000.
Nitashukuru sana. Mm. Mm.
Si naweza kwenda sasa kaka, ama?
Nitashukuru sana, nitatafuta bodaboda niende hospitali.
Ni sawa.
Kakaangu kija nitamwelewesha akatafuta bodaboda tuende hospitali. Maana mimi naona nakufa tu rafiki yangu.
Haya, ni sawa, pole, utapona, usiseme mambo ya kufa.
Sawa.
Hiyo yote ni hali na wewe inapitia wanadamu. Kwa hiyo ugua pole rafiki yangu.
Sawa.
Haya.
Ukiwa na majirani pia waambie kwamba yule jamaa ambaye anajiita Side sasa ni mgonjwa sana, hawezi hata kuinuka.
Haya, sawa, pole kaka.
Sawa. Gazeti. Gonjwa gonjwa, wataka nife kweli? Jinga ni. Yaani ashatuma kwa 5,000. Eh. Ah, yatajirika huu mwaka. Yatajirika. Shemeji. Shemeji nimepupu. Shemeji nimepupu.
Sawa kaka, nikufanyeje mimi?
Shemeji yangu nimekufa, siwezi hata kuinuka.
Wewe mtu mzima na kilo zako huwezi kuinuka aje?
Ah, hata kusema hivyo shemeji, mimi ni mgonjwa mimi.
Mgonjwa wa siku 2 tayari huwezi hata kuinuka. Hebu inuka hapo uende uoge.
Siwezi shemeji. Nimepupu.
Umepupu nini?
Nitolee mavi.
Nitoe mavi ya mtu mzima.
Ah! Ah!
Wewe kakangu, kuna nini kwani?
Umerudi kaka.
Ne, ni mimi nimerudi.
Afadhali kaka.
Ni nini mbaya kwani?
Mke wako ataniua kaka. Akaanza kunipiga.
Eti akakupiga? Kwa hivyo mimi kumwacha hapa na kakangu alikuwa kazi yako ni akutese wewe.
Alafu isitoshe, dawa zenyewe alikuwa hanipatii, akinipatia chakula asubuhi mpaka jioni.
Mama yangu.
Ai.
Na sasa ameenda wapi sasa?
Ameingia huko ndani.
Mama mtoto? Mama mtoto? Mamake mtoto? Yaani mimi nikuachie kakangu hapa alafu nakuja napata analia. Mimi mambo mengine sipendi mimi. Hebu niambie, mimi nilikuachia kakangu hapa, huyu umtese? Songa hapa karibu kwanza. Nakuuliza, mimi nilikuachia kakangu hapa, ulikuwa kazi yako ni umtese? Maanake mimi natoka kazini, nimekuja kapata analia kwanza. Nikamuuliza akanipatia malalamishi mengi sana. Hivi wewe nikuulize, kama angekuwa wewe watu wa kwenu wamekuja kama hapa, alafu uje upate tu sister yako nimemtesa kama hivyo ama kakako, utasikiaje wewe?
Hivi una maana wewe mume wangu, kati ya mimi na huyu kaka yako unipendi, unapenda huyo kaka yako? Nikuachie?
Sio hivyo. Nyote nawapenda, lakini una haki ya kumjali.
Hapana, msigombane kwa mimi. Tufanye kama amepita tu, tujenge ajayo. Msigombane hata mimi.
Ni sawa kakangu, utapona.
Yote hayo chanzo chake ni mimi, lakini kama mimi niko mzuri, mimi najielewa, asingetokea hayo. Lakini kwa vile mimi ni mgonjwa, ndio maana yote yanatokea, lakini naamini Mungu tu nitapona.
Sawa kaka, usijali, utapona.
Atamani nilie mimi kaka yangu.
Nyamaza, nyamaza, usilie.
Najua naelekea tayari mwaka wa pili sasa mimi kakaangu na siponi. Niko hapa tu mimi.
Nyamaza, nyamaza, utapona kakangu, usijali.
Sawa kakaangu. Lakini inaumiza.
Naona hali ni ngumu.
Hata hivyo namuona bado hali yake ni ngumu. Hii niseme imepungua ama ndio inaendelea kuwa mbaya? Na labda ameenda hospitali mkajua ni nini?
Hospitali nilienda akapimwa, lakini kuna kipimo ambacho sasa anastahili kupata na ni pesa nyingi. Na hiyo kipimo kuna karibu 150,000.
Poleni.
Na hiyo pesa sasa mimi nami ndio hivyo, niko mbio mbio. Pesa ukipata iko na mambo mengi.
Nilipata simu ghafla, lakini nilikuwa kwa mkutano. Nikasema nikimaliza huu mkutano, na mkutano wenyewe ulikuwa wiki nzima, lazima niwapitie nijue mnaendelea vipi. Ndio hivyo mwaniona nimefika.
Ni hivyo kama venye unavyosikia, ndio hivyo basi, ndio niko hapa mimi na mgonjwa wangu.
Hata Waswahili wenyewe wanasema chelewa lakini ufike.
Ni kweli, nafanya vizuri sana.
Ndio hivyo nimefika. Na kwa pamoja bega kwa bega mpaka nihakikisha anapona.
Tashukuru pia.
Sasa nimsaidie na pesa, na kiasi kidogo cha pesa, alafu mimi nirudi, nitarudi kesho asubuhi.
Oh. Waweza tuma kule kwa simu yangu.
Namba ya simu.
Wewe tuma tayari huku kwangu tu, yake iko mbali huyu. Simu yangu ndio hii hapa.
Sasa wewe ndo unajua ratiba zote za mgonjwa. Huenda ukawa kuna dawa yenye unahitaji ukamwambia akaenda kuchukulia.
Hapa. Hapana, huyu bibi yake ni machachari, anaweza kaziipa. Tuma hapa kwangu, nitakuwa nikimtumia aende kuchukua dawa nikinywa.
Mtumie, hakuna shida.
Sawa, hakuna shida, kusiwe na ugonjwa.
Si namba yake wejua ile ile tu yenye ulikuwa ukitumia ile siku akiwa na ile shida shida.
Oh, hii inaleta jina ya Saidi.
Eh.
Sawa. Haya. Nimetuma 100,000.
Sawa, asante sana. Asante sana.
Kesho panapo majaliwa nitakuwa hapa.
Ni sawa, tashukuru.
Tujue kumepatikana pesa ngapi na nitaongeza ngapi ili tumpeleke huko pale.
Haya, sawa.
Sawa, muwe na siku njema.
Haya. Haya, karibu. Sasa mdogo wangu, wacha mimi niingie hapa ndani nijiandae, tuone kama tutaenda hospitali kwa sababu pesa tushapata.
Sawa. Huu mtaa siku hizi umekauka kweli kweli. Da.
Haya mdogo wangu, twende twende twende, nishajiandaa mimi, twende twende. Sasa ameenda wapi huyu?
Babu, unaona niko na harakati za kukimbia, alafu wewe unanishikashika kama nani wewe? Hebu niachie mimi ni mama yangu.
Hebu rudi huku. Naona siku zote ukimwona mtu anakimbia, jua amebeba kitu cha thamani sana.
Ah, bwana.
Kwa hiyo
Nielekea dukani mimi.
sasa wewe unakimbia unaenda ukiangalia nyuma. Ulikuwa unaangalia nini huko nyuma?
Ah, kuna kaka anifukuza huko nyuma.
Anakufukuzia nini kaka yako?
Ah, nishamwambia mimi siendi dukani, anasema yeye dukani. Sasa anifukuza nataka nipige. Ndio maana nilikuwa mimi nakimbia niende dukani.
Patie vitu vyangu bwana.
Vitu vipi bana? Ah. Mimi niachie bwana. Sina vitu mimi. Ah, nakupa. Nakupa. Shika.
Unajua siku zote muhuni akiongea kiustaarabu, unatakikana umjibu kiustaarabu.
Sawa, nakupa, shika.
Sasa lete hiyo simu kwanza. Hebu kaa chini. Kaa chini bwana. Ala.
Kwani nimekosea nini mimi? Nisamee bwana mimi. Nisamee mimi. Nimekosa nini kwani mimi? Nisamee mimi.
Wacha kelele. Toa password hapo.
Hata sijui ya kaka yangu hiyo simu. Ah, paka na shingo hiyo. Ah, natoa. Natoa mimi. Natoa.
Unajua mimi huwa sipendi jokes na kazi zangu. Toa password hapo mara moja.
Natoa ni zedi tu ilikuwa. Haina kitu hiyo simu yenyewe ya kopa yote kuzilia nini kaka?
Weka M-Pesa pin hapa.
Ah, imeisha. Eh, laki zangu nne ndo hizo zinaenda.
Weka M-Pesa pin bwana.
Ah, so nisamee babangu tu. Nisamee tu bure mimi.
Sawa, naweza kusamea lakini weka pin.
Sasa so nisamee hiyo pini ya nini?
Unajua mimi ni muhuni. Sasa si umeniambia kuna 400,000 ndani.
Hata kama
Nitakuachia mbili nichukue mbili.
Hizo pesa basi hata si
Toa, weka pini bwana.
Piga nne nne. Ah, Saidi pesa zangu zishaenda hizo. Nilizitafuta kwa shida tena. Basi nibakisha hizo 200,000 kazie maisha mimi. Mama yangu. Ah, mama yangu. Ishakwenda hiyo.
Sasa sikia.
Ishakwenda hiyo.
Mara nyingi huwa nikimwibia mtu lazima nimuue.
Ah, bwana.
Kwa sababu nisipokuua lazima wewe utaenda kutangaza na kusema mimi niliibiwa na fulani.
Ah, hiyo Unataka nikate kichwa yangu?